Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 Michezo, sehemu ambayo unapata update mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa. Na kikubwa na zaidi ni kuhusiana na michezo ya kufuzu AFCON imeweza kucheza katika siku hapa leo, michezo mingi sana ambayo imeweza kuchezwa katika siku hii hapa ya leo, lakini kikubwa zaidi ni Taifa Stars kuweza kufanya vizuri dhidi ya Niger katika dimba la Mkapa. Lakini tukiachana na hivyo, moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni mchezaji bora kabisa katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, bila shaka mzee wa kutetema mnamfahamu Fiston Mayele. Leo hii hapa ameweza kufanya moja ya kitu kikubwa sana katika timu yake ya DR Congo baada ya kuweza kupachika goli la pili dhidi mchezo dhidi ya Gaboni. Hebu tutazame moja ya goli ambalo liko bora kabisa katika siku ya leo na aliweza kufanya mashabiki kutoka Congo, DR Congo na upande wao na wenyewe waweze kutetema.
He ran at the defender, came inside and bang! The keeper hasn't moved an inch, not 1 centimetre.
Tutazame goli limekuwaje.
He ran at the defender, came inside and bang! The keeper hasn't moved an inch, not 1 centimetre.
Yes, ni moja ya goli ambalo limekuwa bora kabisa katika siku ya leo DR Congo, na tunaona kile alichokuwa kikifanya katika klabu ya Young Africans na sasa kinaonekana katika timu ya taifa.
What a hit!
Kwa upande wako unamzungumziaje Fiston Mayele kwa hichi ambacho ameweza kukifanya? Kikubwa zaidi, endelea kuitazama J19 Michezo, na kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo.
He ran at the defender, came inside and bang! The keeper hasn't moved an inch.
Kwa majina anaitwa Sefu Sefu kutoka Kidongo Arena. Naweza nikasema ndo muasisi au CEO wa Kidongo Arena. Msimu umeisha na game za leo za finali ndo zilikuwa zinamalizikia kabisa. Lakini kwa ujumla msimu umeisha vizuri, tunamshukuru Mungu na tunatarajia kuanza msimu mwingine kwa maana huo msimu unaokuja. Kwa hiyo kwa ujumla msimu umeisha vizuri, ila tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutuweka vizuri, atuweke salama ili tuanze msimu ujao vizuri. Kwanza naweza nikasema msimu ujao tutakuja tofauti kidogo, kwa maana tunatarajia kuwaongezea baadhi ya huduma kwenye ofisi yetu. Mfano sasa hivi kama ukiangalia ndani hapo utakutana kuna TV mbili kubwa, lakini kuna projector pia. Lakini mbali na hiyo tunatarajia kuongeza TV zingine kama tatu. Kwa ujumla ukumbi wote huo una TV kwa ujumla wake TV 6. Katika hizo TV 6, TV zote zitakuwa zinaonyesha game moja ambayo itakuwa ni kubwa kama inakuwa inacheza peke yake, lakini kama kutakuwa kuna mgawanyiko wa ligi ambavyo inakuwa, kila TV itakuwa inaonyesha nani game yake. Kwanza naweza nikasema niwakaribishe sana Kidongo Arena. Tumemaliza msimu huu, wateja wetu waliongezeka, lakini tunatarajia kuanza msimu mpya. Tunawakaribisha na tunaomba waongezeke, na ni rahisi sana kufika hapa Kidongo Arena. Kidongo Arena ipo Chinangali, karibu na makaburi ya Hijra, au unaweza kusema msikiti wa gorofa njia panda ya kwenda Swai. Ukifika hapo njia panda kwenda Swai, kama unakutana na mtu au njia panda kwenda Swai, kuna msikiti mbele ya huo msikiti, ukikata tu kona, nyumba ya kwanza ya pili ndio unakutana na hii Kidongo Arena. Kwa mawasiliano tuna namba za simu. Unaweza kutupigia kwenye 0652 732 732 au 0682 10 13 13. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Kidongo Arena. TikTok pia tunapatikana hiyo hilo Kidongo Arena, lakini pia kwenye Facebook tunapatikana hiyo hiyo Kidongo Arena.